God is good and all the time, and that is his nature.
All the time. God is good.
Asubuhi njema ya tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026. Nimeokoka, Yesu ni Bwana maisha yangu na inaenda mbinguni. Namshukuru Mungu ni kwa vile ametuwezesha kuwa ndani ya huu ukumbi hii siku yake takatifu, tuje tumshukuru, tuje tumwabudu, tuje tumtumikie, kwa sababu hilo juma lote tumeona uaminifu wa Bwana. Na wakati umeona uaminifu wa Bwana ni vizuri pia kumjibu na kumshukuru, pia kumjibu kwa kumwabudu na pia kumjibu pia kwa kufanya ama kumtumikia. Kwa hivyo hizo zote zimeambatana nasi siku ya leo kwa sababu tumeona uaminifu wake. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa ndio tumshukuru kwa hayo yote ametufanyia, hata tuweze kumshukuru kwa sababu ametubariki kwa njia tofauti tofauti. Ametubariki na afya njema, ametubariki na mahali pa kumwabudia, ametubariki na wachungaji ambao wanajicommit kwa kazi ya Mungu. Ametubariki pia na wale ambao wanaketi kwa viti wanasikiza kile ambacho Roho wa Mungu ameandaa. So we don't take it for granted kwa hayo yote ametufanyia hizo siku 10 ambazo zimepita, na pia tunatarajia kwamba kuna mengi ametuandalia even as we move ahead. Pia namshukuru Mungu hata kwa huo ujumbe ama hiyo sermon tumepewa na Apostle ya kwamba the pattern that opens heaven. Ametuambia kuna prayer, praise. Yani, ametuambia ni prayer, but hiyo prayer imegawanyika mara kadha. Kuna praise, kuna repentance, kuna asking, kuna yielding, kuna expectations na pia kuna response ama kuna ile hali ya kurespond. Kwa hivyo ni mafundisho ama ni sermon mzuri sana ya kuanza ibada ya siku ya leo, kwa sababu tunajua tunaingia session ya kumwabudu Mungu na kufanya kumwabudu Mungu na pia tukifanya maombezi. Kwa hivyo ni vizuri umesikia kwamba wakati unaingia kwa nyumba ya Bwana ni lazima uwe na praise, lazima uwe na sifa kwa kinywa chako, alafu pia ujiweke vizuri na yeye, ujitakase. Kutoka hapo uulize kenye unahitaji ama kenye unaweza taka afanye katika ibada ya siku ya leo. Kutoka hapo ujipeane kwake. Kutoka hapo pia ukuwe na matarajio kwamba hicho ambacho umemwambia kufanyie, hicho ambacho umemwambia afanyie watumishi wake wale ambao wanamwabudu kwa roho na kweli, atakitimiza. Halafu pia wakati umeona hayo yametendeka, you respond. Na kurespond kwako ni hiyo tunasema kwamba ni vizuri umshukuru na pia umtumikie na pia umwabudu. Kwa hivyo ni mwanzo mzuri katika ibada ya siku ya leo, tukiwa tumepata huo mwelekeo, hiyo pattern ya kufanya kazi ndani ya nyumba ya Bwana na pia hata kumtumikia. So ni pattern nzuri sana. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa apostle kwa huo mwelekeo na kwa huo mwongozo wa vile tunafaa ile ratiba tunafaa kutumia wakati tunaenda mbele za Bwana. Kwa hivyo najua sio kufundishwa tu, ni kufundishwa na pia kuifanyisha kazi hata wakati tuko kwa kazi ya Mungu. So leo nataka tuzungumze kidogo. Tunaelewa ya kwamba huu ni mwaka wetu wa kubarikiwa, ama ni mwaka wetu, ni mwaka wa baraka zetu. Kwa hivyo najua hiyo hatujaiachilia, tumekwama nayo, tumejishikilia, tumeng'ang'ana nayo mpaka tuone yale Mungu anafaa kuyafanya huu mwezi wa Januari ametufanyia, nasi tukae kulingana na njia, tutembelee kwa njia zake, na pia tufanye na pia tufuate maagizo, kwa sababu usipofuata maagizo ili anakuagiza huu mwaka itaweza kuwa ni kubahatisha, unaweza pata ama ukose. Kwa hivyo ni vizuri tusibahatishe, wacha tutembelee kwa hizo njia za Bwana na pia tufuate maagizo ambayo ameyapeana from the first day kuelekea hivyo mbele. So siku ya leo nataka nizungumze tu kidogo kutoka kitabu cha Psalm 65:11. Psalm 65:11 inasema, you crown the year with your goodness and your paths drip with abundance. Psalm 65:11. You crown the year with your goodness and your paths drip with abundance. Zaburi 65 mstari wa 11 inasema, umeuvika mwaka taji la wema wako na mapito yako yadondosa unono. Umeuvika Mwaka taji la wema wako na mapito yako yadodoza unono. So who is crowning your year with goodness? Who is crowning your year? Kwa hivyo ni vizuri kujiuliza maswali kama yale. Tuko mwaka mpya wa 2026 na hapo ni Daudi anasemezana na moyo wake. Na pia ni vyema pia tusemezane na Mungu wetu, kwa sababu Mungu ambaye tunamtumikia anaona mwisho kutoka mwanzo. Anasema aje? Who is crowning your year with, ni nani huyo anauvika ama anauvika mwaka wako taji ya wema? It is God in Christ and through Christ. God in Christ and through Christ. Uelewe hivyo. So whose paths are dripping with the abundance? Ni njia gani? Ni njia za nani? Ni njia za nani hizo zinadodoza ama zinadodokwa na unono? Ni njia za nani? Kwa sababu sisi watu wako na njia tofauti tofauti. Kuna wale wanajitengenezea njia zao, kuna wenye wanafuata njia za wanasiasa, kuna wenye wanafuata njia za makasisi, kuna na sisi pia kuna ile njia ambayo tunaifuata na ni njia ya Kristo. Kwa hivyo wewe ukipitia kwa hayo mapito ya Mungu ndani ya Kristo and through Christ, utadodoshewa unono. Kwa hivyo ni lazima uelewe huu mwaka vile ameuvika wema wake, kuna zile njia, kuna ile njia ambayo ameipeana unafaa kuifuata. Na ukifuata hiyo njia ni kumaanisha kwamba atakudodosea huo unono. Atakudodosea huo unono. So God in Christ is gonna crown your year 2026 with his goodness. Hivyo ndivyo maandiko imetuambia ya kwamba mwaka wa 2026 watu tunaamini huu ni mwaka wetu wa baraka, ni mwaka wa baraka zetu. Anasema katika maandiko ya kwamba God in Christ is gonna crown your year 2026 with his goodness. Kwa hivyo ni lazima utafakari upana wa wema wake, ni lazima utafakari, kwa sababu Mungu sio wa wema mmoja peke yake, ako na wema nyingi ambazo anafanyia, amepaka kufanyia watu wake huu mwaka wa 2020, wale wataka kama kupenda kwake. Kwa hivyo ni wewe utafakari upana wa wema wake, kwa sababu Mungu sio wa njia moja. Mungu sio wa mawazo moja, ako na mawazo mengi. Anasema katika maandiko kwamba mawazo yake na yetu ni kama vile dunia na mbingu zimeachana. So God in Christ is gonna crown your year with his goodness. Ametuhakikishia hivyo ya kwamba atatuvika huu mwaka wa 2026, atatuvika taji la wema wake, atatuvika taji la wema wake. So God in Christ is gonna lead you through the year 2026 on his paths that are gonna be dripping with abundance. Amesema hivyo kutoka kwa maandiko hiyo ambayo tumeyasoma ya kwamba huu mwaka wa 2026 sisi familia ya Jerehoim ama Jesus Resources and Hope Ministry, njia tukitumia njia zake zile ambazo atatuelekeza, zile ambazo atatuongoza kwazo, anasema kwamba atadodosha unono, atadodosha unono, atadodosha wingi. So utafakari upana wa wingi wake, utafakari upana wa wingi wake. Mungu anasema kwamba hata mbingu yenyewe hatoshei. Hatoshei mbingu yenyewe hatoshei, na hata hapa duniani hatoshei. Kwa hivyo uangalia upana wa wingi wake. Kwa hivyo usimweke tu kwa box, usimweke kwa box. Wacha Mungu awe Mungu. Wacha awe Mungu, kwa sababu anasema katika maandiko kwamba yes, atadodosha kwa hizo njia zake, ama kwa hiyo njia yake atadodosha ama atadodosha unono, atadodosha wingi. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani wingi wa baraka mwaka wa 2026, ni lazima utembee kwa hizo njia. Wewe ambaye unataka kuona uaminifu wa Bwana, wewe ambaye unataka kuona wema wa Bwana, ni lazima ukubali kutoka mwanzo, kutoka tarehe 1 Januari 2026, ni vizuri uende na mienendo ambayo itamfurahisha Bwana kupitia mapito yake. Kwa sababu wakati ameamua kukuvika taji ya wema ni kuanzia mwanzo hadi tamati. Amen. Amen. So he's gonna walk with you, he's gonna walk you on his path of abundance. Wewe ni wewe ukubali akushike mkono, akutembeze kwa hizo njia ambazo ziko na unono wake. Amen. Ukubali akushike mkono, akutembeze kwa hizo njia ambazo ziko na unono wake. Ukubali akushike mkono, akutembeze kwa hizo njia ambazo ziko na wingi wake. Amen. So hapa kuna taji ya wema wake. Tumesoma hivyo kutoka kwa maandiko. Na pia kuna njia yake yenye inatiririka wingi. Kuna njia yake ambayo inatiririka wingi. Kwa hivyo ni lazima wewe ujiite kama mkutano useme hiyo njia ambayo inatiririka wingi ni gani? Na ukiuliza, ukitafuta ushauri wa Bwana atakwambia pitia kulia, enda mkono wa kuume.
Uende mkono wa kushoto, hiyo ndio njia nataka utembelee, ni kumaanisha hiyo ndio utapatana na unono wake. Amen.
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 So taji ya wema wake imeunganishwa na mmoja aliye peke yake, haki ya Mungu, na sio mwingine ila Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yule Yesu mwenye atafanya, mwenye amefanya ama mwenye atafanya tuvikwe haki ama tuvikwe taji ya wema wake ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Taji ya wema wake imeunganishwa na mmoja aliye peke yake, haki ya Mungu, na sio mwingine ila Yesu. Kwa hivyo yule ambaye ako nje ya Kristo atavikwa taji. Atavikwa taji.
Hapana.
Hatavikwa taji ya wema wake. Amen. Yule ambaye ako nje ya Kristo hatatembezwa kwa njia ambazo ziko na unono. Hatatembezwa kwa njia ambazo ziko na wingi. Amen. Kwa hivyo nguzo la kwanza ni uweze kuvikwa haki ya, uweze kuvikwa taji ya wema huu mwaka wa 2026.
Amen.
Ni lazima ujiunganishe na Kristo. Ni lazima kuwe na huo muunganiko. Amen. Ni lazima kuwe na huo muunganiko.
Amen.
So njia ya Mungu inayodondoka unono wake huu mwaka haiko kwingine ila iko kwa Yesu Kristo peke yake. Amen.
Amen.
Iko kwa Yesu Kristo peke yake.
Peke yake.
Iko kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo yule ambaye ako nje ya Kristo, hizo njia ambazo zinadodoa ama zinadodokwa na wingi, zinadodokwa na uono na unono, atapatana nayo. Atapatana na huo unono.
Hapana.
Atapatana na huo wingi.
No.
Kwa sababu Mungu haendi kinyume na neno lake.
Amen.
Anasema neno lile ambalo linaokoa watu ni la Yesu Kristo. Hakuna jina lingine ama kuna jina lingine. Anasema hivyo katika maandiko ya mitume ama katika kitabu cha mitume ya kwamba hakuna jina lingine linatumika kuleta wokovu kwa mwanadamu ila jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Kwa hivyo wewe ambaye unataka kujua, unataka kuvikwa mwaka, unataka kuvikwa taji ya wema wake huu mwaka, ni lazima ujiunganishe na Kristo. Wewe ambaye unataka kupitia hizo njia ambazo zinadondoka, zinadondokwa na unono, zinadondokwa na wingi wa Bwana, ni lazima ukubali hiyo njia. Amen. Kwa hiyo kama umeanza huu mwaka kwa hizo njia, ni lazima ukae kwa hizo njia. Na kama hujajiingiza kwa hiyo njia, ni vizuri ujiingize na mapema.
Yeah.
Amen.
Amen.
Ujiingize na mapema. So, hakuna chochote Mungu atakachokifanya nje ya Yesu Kristo. Halo?
Amen.
Hakuna chochote atakachokifanya nje ya Yesu Kristo. Hata kama ni ngumu ataachilia kwa ulimwengu, hata ifanya nje ya Kristo, sio?
Yes.
Hata kama ni baraka ataachilia kwa watu wake, hata ifanya nje ya Kristo. Ni lazima amweke Kristo kwa hesabu.
Amen.
Amen.
Yes.
Ni lazima amweke Yesu kwa hesabu. Yesu is the determining factor. Jesus Christ is the determining factor. Amen. Wewe ambaye unataka kudodokewa na huo unono, Jesus Christ is the determining factor.
Amen.
Amen. Wewe ambaye unataka kuvikwa taji ya wema huu mwaka wa 2026, you have Jesus Christ the determining factor. Hakuna njia nyingine. Amen.
Amen.
Hakuna njia nyingine, kwa sababu hakuna njia nyingine Mungu anatumia isipokuwa kutumia njia moja ambayo ni ya Yesu Kristo, njia ya msalaba. Amen.
Amen.
So nikimalizia, vyote vyake viko ndani ya mwanawe ampendaye Yesu Kristo. Vyote vyake viko na kwa nani? Viko ndani ya, kama ni hekima iko ndani ya nani?
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Kama ni maarifa iko ndani ya nani?
Yesu.
Kama ni ufahamu uko ndani ya nani?
Yesu.
Kama ni hiyo utajiri wa utajiri wa kimatirio, utajiri wa kiroho, zote zimefichika kwa Kristo. Kwa hivyo ukiwa nje ya Kristo, wakati wengine wanadodokewa na unono, wewe utatoka hivyo kaputi. Amen.
Amen.
Wakati wengine wanafunikwa au wanavalishwa taji la wema, wewe ambaye umemweka Kristo kando, wengine wakivalishwa, wewe hautavalishwa.
Amen.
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 Kwa hivyo Yesu Kristo ndio kigezo. Yesu, sisi ambaye tunataka Isaya 6 ifanye kazi maishani mwetu mwaka wa 2026. Jesus Christ is the answer. Amen.
Amen.
Jesus Christ is the determining factor. Amen.
Yes.
Yeye ndiye determining factor wa kufanya uvikwe hiyo taji ya wema, ya kufanya Mungu akushike mkono, akutembeze kwa hizo njia ambazo zinadondoka wingi wake.
Amen.
Amen.
Yes.
So either he can crown your year with his goodness in the first quarter of the year. Kuna wale watavikwa taji ya wema mwanzoni mwa mwaka. Amen.
Yes.
Amen. Kwa sababu yes, kuna watavikwa taji mwanzoni mwa mwaka, ni Mungu ndiye anajua ni akina nani hao.
Amen.
Amen. Kuna wale watavikwa taji ya wema wake wakati mwaka umefika katikati. Amen.
Amen.
Kuna wale watavikwa taji ya wema wake wakati mwaka unatamatika. Ni Mungu anajua. Amen.
Amen.
Wewe ambaye utavikwa taji ya wema na mapema ni asanti. Wewe ambaye utavikwa wakati mwaka ukifika katikati ni asanti. Wewe ambaye utavikwa wakati mwaka unafika tamati bado ni. Kwa hivyo ni lazima ukae ndani ya Kristo. Amen.
Amen.
Wewe ambaye haujavikwa Januari, pengine mwezi wako ni wa kuvikwa ni mwezi wa Machi. Kwa hivyo ukiwa nje utavikwa. Ukiwa nje ya Kristo utavikwa.
Bwana.
Ukiwa nje ya Kristo utatembezwa kwa hizo njia zenye zinadondoka wingi.
No.
Ni lazima kuanzia Januari hadi Disemba ukuwe ndani ya Kristo. Amen. Akikuja mwezi wa Februari akupate ukiwa ndani ya Kristo, akuvalishe taji la wema. Amen. Akikuja mwezi wa Aprili akupate ukiwa ndani ya Kristo, akutembeze kwa hizo njia ambazo zinadondoka wingi wake. Amen.
Amen.
So he can as well decide to crown your year with his goodness in the mid quarter of the year. He can as well decide to crown your year with his goodness in the last quarter of the year, towards the tail end of the year. So he foresees the end from the beginning. Yeye anaona mwisho
Mwanzo.
kutoka mwanzo. Amen. Anajua Simon nitamvika taji yake ya wema ifikapo mwezi wa 9. Yeye anajua, mimi sijui. Kwa hivyo ni lazima nikae ndani. Ni lazima nifuate maagizo yake. Ni lazima nitembelee kwa hizo njia. Amen.
Amen.
Kwa sababu yeye ndiye anajua ile siku anakuja kuvika apostle taji ya wema wake huu mwaka wa 2026. Kwa sababu sio mwaka mwingine, ni huu. Amen.
Amen.
Hilo neno linafanya kazi huu mwaka. Amen. Kwa sababu mwaka wa 2025 already huwa ni past tense.
Amen.
Mwaka wa 2027 hatujauona. Ule mwaka tuko nao ni 2026. Kwa hiyo kama vile neno linasema ya kwamba atavika mwaka wako na taji ya wema wake, kwa hivyo sio mwaka mwingine, ni huu.
Amen.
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 Ni huu. Huu mwaka ndio atakutembeza kwa hizo njia ambazo zinadodoshwa ama zinadondokwa na unono. Amen. Kwa hivyo ni lazima tujiweke vizuri.
Amen.
Ni lazima tujiweke vizuri. So just keep on waiting on the Lord for your crown. Kama sitavikwa taji ya wema mwezi wa Januari, ni mimi niendelee na kumngojea.
Kungoja.
Na hata wewe umevikwa utatoka.
Ah ah.
Wewe utatoka.
No.
Hautatoka kwa sababu yeye umevikwa tu taji, lakini lazima utembezwe kwa njia zake ambazo zinadondoka unono.
Amen.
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 Pengine taji ni ishara tu, ni ishara utavalishwa ishara wakati unatembelea kwa hizo njia, wakati umeonekana na hiyo taji, wanasema hey, huu ni wetu na apewe kilicho ni chake. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba umevalishwa taji wakati mwaka unaanza, sio kumaanisha kwamba ni tosha. Hiyo ni ishara ya kiroho ya kwamba wakati unatembelea kwa hizo njia, ikifika wakati wa kudodolewa unono, utadodolewa. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo usivalishwe taji ya wema alafu utoke, kwa sababu bado haujapata kudodolewa unono wake.
Amen.
Hizo ni vitu mbili zinapelekana. Amen. Taji ya wema na njia za unono wake. Amen.
Amen.
Taji ya wema na njia za unono na unono wake.
Wake.
Amen.
Amen.
Hizo ni vitu mbili ambavzo hazifai kuachana huu mwaka wa 2026. Hazifai kuachana, wapendwa. Hazifai kuachana. Tukubali tuvikwe taji ya wema mwaka unapoanza ama mwaka unapofika katikati ama mwaka unapofika three quarter. Na pia tukubali atuelekeze kwa hizo njia ama kwa hiyo njia ambayo anaidodolea unono wake, anaidodolea wingi wake. Amen. So keep on walking on his ways and paths. Kwa hivyo ni wajibu wangu, ni wajibu wako utembelee kwa hizo njia mchana na usiku. Utembelee kwa hizo njia mchana na usiku. So keep heeding his command. Wewe mwenyewe sasa unapotembelea hizo njia zake ama unapotembelea hiyo njia ambayo atakuelekeza, utii pia, utii maagizo utii maagizo yake.
Yake.
Akikwambia simama, unasimama. Akikwambia tulia, unatulia. Akikwambia uende upande wa kuume, enda upande wa kuume. Akikwambia uende upande wa kulia ama wa kushoto, enda upande wa kushoto. Kwa sababu yeye ndiye anajua pale mbele, wakati umepitia hiyo njia amekuelekeza, hapo ndipo atakudodoshea unono wake. Amen.
Amen.
Hapo ndipo atakudodoshea wingi wake. Lakini kama ukienda kwa njia ya katikati na alikuwa amekwambia uende kwa njia ya kushoto, utapata mahali utadodoshewa. Utapata? Hautapata. Amen.
Amen.
So na kama Kitabu cha Romans 8:32 nikimalizia inasema, "He who did not spare his own son but delivered him up for us, how shall he not with him also freely give us all things?" Yes, alitupea mwana wake wa pekee. Alitupea mwana wake wa pekee. Wakati tulikuwa wenye dhambi, wakati tulikuwa tunafanya vile tunataka. Lakini saa hii anasema katika maandiko kwamba kama niliwatolea mwana wangu wa pekee, ni nini hicho kingine kizuri naweza paka kuwapea nikose kuwapea? Amen. Ni nini angĩkorwo Ngai ndarutire mwana wake wa mũmwe, nĩ kĩĩ kĩu kĩngĩ kĩega gĩa gũtũhe? Eh? Si anaweza tupea chochote kile. Bora tutembelee kwa njia yake, bora tufuate maagizo, bora tukubali tukubali kuvikwa taji ya wema wake mwaka unapoanza. Amen. Na tutembelee hata ati kwa sababu umevikwa taji sasa umeweza useme umefika, bado hujafika. Amen. Wewe umekubali tu kuvalishwa kuvikwa taji ya wema, kutoka hapa tembelea kwa hizo njia. Pengine pale mbele ndio utapatana na wingi wako. Amen. Pengine pale mbele ndio utapatana na mke wako. Pengine pale mbele ndio utapatana na ile huduma Mungu amekuwa akikuandalia hiyo miaka yote. Amen. So when he crowns you, ana mwaka wa 2025 tumekuwa na miba mingi sana. Amen. Thorns. Amen. Thorns imekuwa miiba imekuwa mingi ya kutudugaduga, lakini sasa anatuambia, anatupea crowns for thorns. Yeah? Anabadilisha sasa, sio miiba, ni taji. Na taji sio taji empty, ni taji ambayo imejaa wema wake. Amen. From crown, crowns for thorns, glory for grief. Hello. Glory for grief. Mwaka wa 2024, mwaka wa 2025 kumekuwa na kusononeka sana, kumekuwa na kutabika sana, lakini mwaka wa 2026 vile anatuvika taji ya wema wake, anatuambia it's from grief to glory. Hello. From grief to glory. Amen. Na hata wale wamesoma katika hicho kitabu cha Isaiah 60 wameona hiyo mambo yote ya utukufu imenenwa mahali pale. Anatutoa from one glory to another greater glory. Amen. Lakini hatutoi from glory to grief. Anatutoa from grief to glory. Huu mwaka wa 2026 kwa sababu ameamua kutuvika taji ya wema wake. Amen. From mercy, mercy for misery. Hello. Mercy for misery. Tumeteseka hiyo miaka yote ambayo imepita 2023, 2024, 2025, lakini huu mwaka ametuhurumia. Amen. Huu mwaka ametuhurumia. It is mercy for misery. Amen. It is mercy for misery. It is grace for growth. Huu mwaka wa 2026 ni mwaka wetu. Grace for growth. Alisikia kilio cha wana wa Israeli wakati walikuwa Misri, akasikia their groaning. Nasi amesikia our groaning mwaka wa 2025, na ndio maana sasa ametuambia it's a year of, no, ni wakati God's speed of grace ndio sasa itafanya kazi maishani mwetu huu mwaka wa 2026 kwa sababu ametutoa from groan to grace. Amen. Amen. It's the year of abundance, abundance for us. Mwaka huu amesema tukipitia kwa hizo njia ambazo zimejawa na wingi wake, zimejawa na wingi. Amesema ya kwamba yes, tukipitia kwa hiyo njia, tukipitia kwa hizo njia, there will be no lack, there will be abundance. Amen. Amen. Na Mungu akisema kuna unono, kuna unono. Mungu si wa kubahatisha. Amen. Mungu si akisema kuna wingi, Mungu si wa kubahatisha. Ana make sure kwamba huo wingi utapatana nao pale mbele. Amen. Akisema kwamba anavika watu taji ya wema, Mungu si wa kubahatisha, anafanya kile anajua anaahidi kile anajua atafanya. Amen. So anasema singing for sighing, sighing, sighing. Tumesononeka sana. Sasa huu ni mwaka wa huu ni mwaka wa kuimba nyimbo. Amen. Singing for sighing. Amen. Satisfaction for discontent. Sasa ni kutosheleka. Amen. Tutakuwa satisfied. Huu mwaka ambao imepita tumekuwa hatutosheleki, lakini huu mwaka sasa, kwa sababu amesema atatuvika wema wake na pia atatutembeza kwa njia ambazo zinadondoka wema wake, kile ambacho ataleta tutatosheleka nacho. Amen. Kwa sababu mwaka wa last year pengine hatukutosheleka, lakini sasa anasema I'm giving you an abundance for lack, I'm giving you satisfaction for discontent.
Amen. So sufficient for lack. Kwa hivyo na wakati tunaingia kwa session ya kufanya maombezi, ambia Mungu, nena na Mungu wako ndani ya Kristo, mwambie huu mwaka umesema ni mwaka ambao umepanga kuvika watu wako taji la wema. Ningetamani unapovika wengine taji la wema, hata sisi, hata mimi univike taji ya wema, taji ya wema wako. Huu mwaka wa 2026 unapotembeza wengine kwa njia zako ambazo zinadodoswa, ambazo zinatiririka wingi, ambazo zinatiririka wema, zinatiririka unono, hata mimi nitembeze kwa hizo njia, unitembeze kwa hizo njia, akutembeza kwa hizo njia. Amen. Na wewe ambao utavikwa hiyo taji, utavikwa hiyo taji ya wema wake, usitoke kwake, kwa sababu pale mbele haujui kama ndipo atakudodolea hiyo wingi. So ukae kwa huo unono, ama ukae kwa ukubali kuvalishwa hiyo taji ya wema, na bado ukubali kutembelea kwa hizo njia. Kwa hivyo umuombe Mungu, umwambie Mungu, yes, huu mwaka mimi nimekupatia hilo neno ya kwamba huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wetu kutuvika wema wako, na tuko tayari kuvikwa hiyo wema. Na hata sio hivyo tu, hata ututembeze kwa hizo njia, ututembeze kwa hizo njia ambazo ziko na unono wako. Kama ziko njia, kama ziko upande wa kulia, tutaenda upande wa kulia. Kama ziko kwa upande wa kushoto, tutaenda upande wa kushoto. Amen. Amen. Mungu Baba, ni asante kwa hilo neno umetuzungumzia nalo asubuhi njema, ya kwamba ni mwaka umeamua kuvika watu wako taji ya wema. Hata sisi familia ya